Mtakatifu, asante kwa uzuri na utakatifu wako. Tunakushukuru e Bwana, tunakutukuza e Bwana, tunakubariki e Bwana, tunalitukuza jina lako, tunalibariki jina lako. Asante, asante kwa uaminifu wako, asante, asante kwa neema na kibali chako, asante, asante kwa uweza wako na nguvu zako, asante Baba, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba, tunasema asante. Mwadhimishe Baba, mwambie asante, mwambie asante Baba, asante Mfalme kwa siku yetu ya sita. Tunakushukuru umetutia nguvu hadi siku ya sita. Tunakushukuru umetutia nguvu Bwana, asante umetutia nguvu, asante umetutia nguvu, asante umetutia nguvu siku ya sita, si kwa nguvu zetu wala kwa uweza wetu, bali ni kwa Roho yako Mtakatifu. Tunakushukuru Baba, tunakubariki Baba, tunakutukuza Baba. Hebu mpigie makofi ya shukrani, mpigie makofi ya shukrani, mpigie makofi ya shukrani. Mwambie ninakushukuru kwa siku ya sita, ninakushukuru maana umefanya, ninakushukuru hakuna atakayepandia mfungo huu akaweza, ninakushukuru maana umetenda, hakuna atakayepandia mfungo huu akaweza, ninakushukuru hakuna atakayepandia mfungo wangu akaweza. Mwambie ninakushukuru Bwana, mfungo wangu haupandiwi na wachawi, wachawi hawatapandia mfungo wangu. Ninakushukuru Mungu wa miungu, ninakushukuru Bwana wa mabwana, ninakushukuru Mungu Roho Mtakatifu, waganga watapandia mfungo wangu wakaweza. Ninalitukuza jina lako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa kunitia nguvu, asante kwa kuniwezesha, asante kwa kuniokoa, asante Mungu Roho Mtakatifu, asante Bwana mabwana, asante kwa kunitakasa, asante kwa kuniosha, asante kwa kunisafisha siku zote hizi sita Bwana. Nimeona mkono wako ukinisafisha Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya toba ambapo umeniweka wakfu pia. Ninasema asante kwa kuniweka wakfu kwako, asante kwa kunitakasa kwako, asante Mungu Roho Mtakatifu. Ninaliinua jina lako na kulibariki. Hebu mpigie Yesu makofi, mpigie makofi, mpigie makofi, mpigie makofi. Mchapie makofi vizuri, mwambie asante, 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 mwambie asante kwa uaminifu wako, asante kwa uzuri wako, asante kwa kibali chako. Ninalitukuza jina lako, ninalibariki jina lako. Asante Baba mababa, asante Mungu wa miungu, ninakushukuru Baba. Hebu kaa kwenye nafasi yako ya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Jesus. Mwambie jirani yako hongera sana. Mwambie hongera kwa mfungo. Hongera kwa mfungo. Natumaini kila mtu amefunga. Hebu jipigie makofi mazuri. Mpigie Yesu makofi. Au kuna ambao hawajafunga hapa? Mpigie Yesu makofi. Kama kuna ambaye hajafunga nyoosha mkono juu. Wote tumefunga. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Hongera sana. Hongera sana. Na mfungo huu sio mfungo wa kawaida, ni mfungo very powerful, na ni mfungo una nguvu kubwa, na ambao wameshindwa kufungwa ninawashangaa sana. Ninawashangaa kama shetani anainua watu wake wafunge kwa ajili ya kukuzuia usifunge, ina maana ameshaona kuna kitu cha thamani katika mfungo huu. Ameshaona kuna vitu vizuri katika mfungo huu. Na ndio maana anawainua watu wake ili na wenyewe wafunge kwa ajili ya ku overcome mfungo wako. Sema hakuna atakayefunga kinyume na mimi na akafanikiwa. Lazima nitapokea majibu yangu. Lazima nitapokea majibu yangu. Nikifunga moja ni 100, ni 1000 mimi. Kwa jina la Yesu. Amen. Na ni kwa sababu shetani naye anajua umuhimu wa kufunga, na anajua ukifunga ni nini kinachotokea kwako. Anajua ukifunga ni nini kinachotokea kwako. Ukiacha chakula kwa kumaanisha kwamba ni nini unachoenda kukipokea, kwamba unakuwa si mtu wa kawaida, unakuwa ni mtu mwingine kabisa. Na kuna vitu lazima vikuachie. Biblia inasema havitawezekana namna hii isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Sasa unapofunga na tunapokutana tunaomba namna hii, ningeweza nikasema kila mtu aombe nyumbani kwake, lakini tunapokutana kuomba namna hii kuna nguvu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu nyingine.
Kuna tofauti ya wewe kufunga mifungo yako binafsi, ina nguvu yake, na ndio maana kuna ambao nawaambia funga Jumanne, funga Alhamisi, funga siku ngapi, kuna nguvu yake. Lakini kuna tofauti ya kufunga na mtu au rafiki yako, kuna nguvu yake. Mnafanya mapatano nyie wawili, mmekubaliana. Sio kila mtu, maana mwingine unaweza ukamshirikisha ukamwambia tufunge pamoja, kumbe nia yake ni kukumaliza, kukunyonya, ni mchawi. Wewe unafunga, ye hafungi. Au wewe unafunga kwa ajili ya hilo jambo, yeye anafunga kwa ajili ya mambo yake. Baada ya kumaliza mfungo unashangaa amekuvuta, au unashangaa hutaweza tena kufunga, hutaweza tena kuomba. Kuna watu wamekutana na watu kwambia mimi ni muombaji mkubwa, mimi ni mfungaji mkubwa, hebu tufunge kwa ajili ya mtoto wako, tufunge kwa ajili ya kitu fulani, njoo tufunge wote. Kumbe yule ni wakala wa kuzimu, na wote wako mlimani, anafikiri ni muombaji mwenzake. Baada ya muda unashangaa mkishamaliza mfungo amekunyonya. Ye ni agent, ni agent wa kuzimu, amekunyonya, amekumaliza. Kumbe anataka mfunge ili anyonye kile ambacho kiko ndani yako. Kwa hiyo si kila mtu unatakiwa ufunge naye au ufanye naye maombi ya makubaliano. Hakikisha unaangalia mtu na mtu. Hakikisha unapata uhakika kwamba spiriti yake iko sawa sawa au spiriti yake iko kuzimu. Hata kama akisema Bwana Yesu asifiwe, usikubali kwanza, mkague. Maana anaweza akasema Bwana Yesu asifiwe, Biblia inasema shetani naye hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Anasema tu Bwana Yesu asifiwe, lakini roho yake iko mbali kabisa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si kila anayekuambia njoo tufunge ukasema ni mlokole. Naanza kukutahadharisha. Sasa kuna mfungo pia wa tofauti wa mtu unayekutana naye, mpendwa mwenzako, ndugu mwenzako katika Kristo, akasema tufunge, hebu nakushirikisha, naomba nikushirikishe mambo yangu, tufunge tuombe. Kuna nguvu ya zaidi. Kuna nguvu ya kwanza, kufunga mwenyewe ina nguvu ya kwake ya kawaida. Kuna nguvu ya pili ya kufunga na mpendwa mwenzako au ndugu, ina nguvu yake mara mbili. Lakini kuna nguvu zaidi sana ya kufunga na madhabahu na kufungua na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nguvu tatu katika mfungo hapo. Kuna vitu vingapi? Vitatu. Kwa hiyo tunaposema tunakutana hivi, si kitu cha kawaida kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana unaona nakuja hata kama tuko wawili tutaomba tu, kwa sababu ni maombi ya makubaliano. Sasa yana nguvu, kuna nguvu kukubaliana na madhabahu. Na hii tumekubaliana na madhabahu. Na ndio maana unaona hata madhabahu zingine zina shake, zinahangaika na zinafunga kwa ajili ya kupindua mfungo ambao umefunga na madhabahu. Hebu sema nitapokea majibu yangu. Sema nitapokea na majibu yangu.
Nitapokea.
Na ninatamka hii madhabahu ita overcome mifungo yao yote. Mifungo yao yote itakuwa chini ya miguu yetu. Hebu sema amen. Sema nitapokea majibu yangu.
Nitapokea majibu yangu.
Sasa ndo maana nakusisitiza usiache kuja, na kesho tutakuwepo, lakini tutamalizia jioni madhabahuni. Usiache kuja jioni. Hizi siku zote 21 unaweza kuja, njoo, usiache kuja. Kuna nguvu kubwa ya kupokea vitu vyako, ya kupokea vitu vyako. Na kuna nguvu kubwa ya kuachiliwa sehemu fulani fulani, mambo yako kuachiliwa sehemu fulani fulani. Lakini kuna nguvu kubwa ya kujibiwa kutokulingana, yani kuzidi hata kiwango. Hata yale ambayo hujayaomba utashangaa tu unajibiwa, maana divine intervention itaingilia kati. Kwa hiyo kuna watu watajibiwa hata yale ambao hawajayaomba, hata vile ambavyo hujaviandika, hata yale ambayo hujayatarajia. Utashangaa tu unashuhudia, he, nilikuwa hapa hivi na hapa hivi, mbona hapa kimeandika hivi? Kwa sababu gani? Mungu atajibu na ataingilia kati kiungo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoingia mwaka mwingine, kuna baadhi ya vitu. Wiki hii ilikuwa ni wiki ya shukrani, wiki ya wakfu, lakini wiki ya kujitakasa. Na tumeshaanza kujitakasa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, lakini Alhamisi tukaenda wakfu na Ijumaa jana tukamalizia na wakfu. Lakini haiishii hapo, endelea kujiweka wakfu kwa Bwana. Endelea kujiweka wakfu kwa Bwana. Kwa nini tunajiweka wakfu? Ni kwa sababu tunataka mwaka huu 2026 tutopokee vitu vingine, Kwa nini tunajiweka wakfu? Lazima tutengwe, lazima tutengwe kabisa, lazima tutengwe kabisa, ili tupokee vitu vingine na mambo mengine na majibu ya aina nyingine. Kwani tunajiweka wakfu? Ni lazima tutengwe, ni lazima tutengwe, ni lazima tutengwe. Kwa hiyo wakfu ni kutengwa. Kwa hiyo utaendelea kujiweka wakfu, kujiweka wakfu. Ukihisi tu hata kuna mahali ambapo wakfu wako unashuka, ajiweke wakfu. Mkumbushe shetani kwamba mimi ni wakfu kwa Mungu. Kama yeye anaweza akaweka watu wake wakfu kwake tangu wakiwa tumboni, tangu wamezaliwa, wanawekwa wakfu kwao. Kanazaliwa kakiwa kachawi tangu tumboni, kanatoka kanawekwa wakfu tena na mababu kakiwa kawe kachawi zaidi tangu tumboni. Basi hata Mungu anaweza akakuweka wakfu hivi hivi, ukazaliwa mara ya pili ukasema mimi nawekwa wakfu na Mungu. Japo mliniweka wakfu nikiwa tumboni, lakini nimezaliwa mara ya pili, nimempokea Yesu, najiweka wakfu kwa Mungu, najiweka wakfu kwa Mungu, nitengwe kwa ajili ya Bwana, nitengwe kwa ajili ya kusudi la Mungu, nitengwe. Kwa hiyo kuwekwa wakfu isiishie hapa hapa. Wakati wote penda kuomba maombi ya kujiweka wakfu. Sema Bwana, ninajiweka wakfu kwako. Sema Yesu, ninajiweka wakfu kwako.
Yesu, najiweka wakfu kwako.
Sema Yesu, ninajiweka wakfu kwako.
Yesu, najiweka wakfu kwako.
Sema nafsi yangu naiweka wakfu kwako.
Nafsi yangu naiweka wakfu kwako.
Roho yangu naiweka wakfu kwako.
Roho yangu naiweka wakfu kwako.
Mwili wangu nauweka wakfu kwako.
Mwili wangu nauweka wakfu kwako.
Waliniweka wakfu nikiwa tumboni sijali, lakini naomba mafuta ya madhabahu yaniweke wakfu kwako.
Waliniweka wakfu nikiwa tumboni sijali, lakini naomba mafuta ya madhabahu yaniweke wakfu kwako.
Nafsi yangu, roho yangu naweka wakfu kwako.
Nafsi yangu, roho yangu naiweka wakfu kwako.
Hebu omba hayo maombi, sema najiweka wakfu kwako, naweka wakfu nafsi yangu kwako, roho yangu naiweka wakfu kwako. Sitaangamia, sitakufa kama kibudu, nitakufa nikiwa katika Kristo Yesu, nitakufa nikiwa namtumikia Yesu. Najiweka wakfu kwako, sitatumikia miungu ya mama yangu, sitatumikia miungu ya baba yangu, nitamtumikia Yesu Kristo uliye hai. Mwambie Baba, najiweka wakfu nafsi yangu, naiweka wakfu roho yangu, naweka wakfu mwili wangu, najiweka wakfu Yesu. Hebu jiweke wakfu, weka wakfu. Najiweka wakfu kwako, najiweka wakfu kwako. Tamka tu, najiweka. Usipotamka mashetani atakusaidia kukuweka wakfu, ndio maana yanazidi kukuzamisha. Usipotamka mashetani atakusaidia kujiweka wakfu, yatakuongezea nguvu za kujiweka wakfu. Mwambie Baba, ninajiweka wakfu, mimi ni chombo chako, ni chombo chako cha vita, ni chombo chako cha kupuria. Jiweke wakfu hata kama unasikia mihayo, hiyo mihayo wanaitumia. Sema ninajiweka wakfu, naweka ulimi wangu wakfu kwako, naiweka nafsi yangu wakfu kwako, naweka roho yangu wakfu kwako, naweka mwili wangu wakfu kwako, ninajiweka wakfu kwako, nayaweka maisha yangu wakfu kwako, ninajiweka wakfu kwako Bwana, ninajiweka wakfu kwako Bwana. Yes. Yes. Asante Roho Mtakatifu. Mwambie tunajiweka wakfu nafsi yangu, roho na mwili wangu, nimejiweka wakfu kwako, nimejiweka wakfu kwako, nimejiweka wakfu kwako. Maisha yangu nimeweka wakfu kwako. Yes, nimejiweka wakfu kwako, nimejiweka wakfu kwako. Nimejiweka tena wakfu, najiweka tena wakfu, najiweka wakfu kwako Yesu, najiweka. Unasikia mihayo inatoka, ndio ni hizo roho zinatoka. Mwambie najiweka, hamtanizuia. Najiweka wakfu kwa Yesu, najiweka wa nafsi yangu, naiweka wakfu roho yangu, naweka wakfu mwili wangu, naweka wakfu kwa Yesu akili yangu, fahamu zangu, naweka wakfu kwa Yesu maisha yangu, nayaweka wakfu kwa Yesu, najiweka wakfu kwako Bwana, najiweka wakfu kwako Baba, najiweka wakfu kwako Baba, naweka ulimwengu wangu wakfu kwako, najiweka wakfu kwako. Katika jina la Yesu, amen. Kwa hiyo maombi ya kujiweka wakfu, hakikisha unaweka kila wakati, jiweke wakfu kwa Bwana, jiweke wakfu kwa Bwana. Itakusaidia sana kujitambulisha, lakini itakusaidia kutengwa, kutengwa. Kuna vitu lazima viondoke.
Maana wakfu ndo unaamua mtu aweje. Wakfu ndo unaamua wakati mwingine vitu vingine kukung'ang'ania. Wakfu ndo unaamua wakati mwingine kukupeleka unapotakiwa uende. Hupendi kuroga, lakini ule wakfu unasema na kwenye maisha yako. Hupendi kuua, lakini wakfu unaleta roho ya hasira, roho ya chuki. Hupendi kukasirika, lakini wakfu italeta tu hasira za haraka haraka. Unapenda kumtumikia Mungu, lakini wakfu ya upande wa pili itasema hapana kumtumikia Mungu, tumikia miungu mingine. Kwa hiyo wakfu inaongea sana. Kwa hiyo weka wakfu nafsi yako wakati wote, roho yako weka wakfu, mwili wako weka wakfu. Wakfu nyingine zinakaa kama mavazi, vua hizo wakfu kama mavazi, vaa wakfu wa Yesu. Mpigie Yesu makofi mazuri, mpigie Yesu makofi mazuri. Lakini leo tutaenda sasa kipengele cha shukrani, tutaenda kipengele cha shukrani. Na leo tutaenda kumshukuru Mungu, tutaenda kumshukuru Mungu kwa imani. Shukrani hii ni shukrani ya imani, ni shukrani ya imani sawa sawa na kile kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Anasemaje?
Waibrania mlango wa 11 mstari wa kwanza. Inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ina maana imani haishikiki, imani huwezi kuigusa. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani au shukrani ya imani ni shukrani ya kumtangulizia Mungu asante kabla vitu havijatokea. Tutashukuru pia mwisho, lakini tunaanza pia mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani hii ni very important kwa sababu ni shukrani ambayo inaambatana na imani yako, au ni shukrani ambayo inaithibitisha imani yako. Inaithibitisha imani yako kwamba nina uhakika kwamba kuna kitu kwenye haya maombi mwanzo kabisa leo tarehe 6 na 7, nina uhakika mpaka nimalize siku hizi 14 zilizobaki, ninaamini Mungu kuna jambo utalitenda hapa katikati. Pigia Yesu makofi. Mwambie ninaamini. Sasa kama Jumapili tu tulimshukuru Mungu, kuna watu wameshanipa shuhuda, wameshapata kazi. Wengine ameitiwa kazi nani Morogoro, kaitiwa kazi nyingine sijui Dodoma. Yani amepata kazi, yani yuko tu ndo tumeanza juzi kumwambia Baba asante na tukasema wiki hii ni ya shukrani ya imani, tayari kuna vitu vimeshaanza kutokea. Kuna wengine wameshaanza kuponywa. Sasa katikati ya huu mfungo wetu, katikati ya hizi wiki mbili ambazo zimebaki, tunamaliza moja, tunamwamini Mungu tukiwa ndani ya huu mfungo, kabla hatujamaliza mfungo kuna mambo yataenda kutokea. Kwa hiyo shukrani hii ni ya kumwambia Baba asante, maana ninaamini. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ninaamini kwamba kuna jambo jipya linatokea. Nikiwa kwenye mfungo huu, ninaamini. Nikiwa kwenye mfungo huu kuna kitu. Kabla sijamaliza kuna jambo nitalishika mkononi. Ninaamini kwamba Baba, ninaamini. Yaani siwezi kusubiri mpaka nimalize maombi. Inawezekana mimi ya kwangu unanijibu kabla sijamaliza maombi. Yaani nikimaliza mfungo tumeshamalizana. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Nikimaliza mfungo mimi ni kukushukuru na kukuambia Baba asante, maana tumemalizana, unafanya yale ambayo hata sijakuomba bado. So imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Sasa usipokuwa na shukrani ya imani, shetani lazima akupige bao. Na ndio maana wengi hawana shukrani ya imani wakati wa mfungo. Ndio maana sauti zinakuwa nyingi, njaa inakuwa kali. Na njaa ikiwa kali unaanza kufungua sufuria, anaangalia jamani, ni anaonja kidogo, anasema oh, ngoja nigeuze damu ya Yesu ninywe haya maji, acha ngoja nigeuze mwili wa Yesu, acha nile kidogo nile. Kwa sababu gani? Hana imani au hana shukrani ya imani. Yaani hajui kabisa kwamba kufunga kwake sio kujitesa, kufunga kwake si kwamba ana njaa sana, kufunga kwake nina matumaini kwamba kuna kitu kinatokea. Nina matumaini kwamba siisikilizi njaa, Na ndio maana wenye mioyo ya shukrani au wanaoshukuru au wanaoamini wakati wanafunga hawasikiagi njaa, ni muda tu unaenda, hana hata muda na chakula. Tena mwingine anaweza kukwambia anakula tu kidogo, anakwambia naweza nikapitiliza hata mpaka kesho, hamna njaa. Lakini ambao wanafunga hawana imani, hawajui wanafunga kama wanafunga, hawajui wanafunga kwa sababu ya nini. Angalia tu saa 2 asubuhi ameshaanza kupiga mioyo. Ikifika saa 6 kila saa anaangalia saa, ni saa 6. Jamani, leo muda mbona hauendi? Amekuja macho yamelegea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiwa na imani unakuwa na uhakika ya mambo yanayokuja, kwamba acha nishinde njaa, acha nikatishwe tamaa, acha nikae bila kula kabisa. Nasema hivi, nitafunga na sitasikia chochote, maana ninaamini na ninajua Mungu wangu atanijibu kupitia maombi haya. Sio kawaida, yani nitajibiwa, nitatoka na ushindi kabla sijamaliza. Ninaamini maadui zangu watakuwa mikononi. Divine intervention itaingia. Ninaamini kuna watu watapigwa kuliko wanavyodhani. Kuna vitu vilicheza na mimi vitapigwa kuliko vinavyodhani. Divine intervention itaanza kuingia kabla, yani hizi wiki 2 zilizobaki kuna mambo makubwa yanatokea. Sema imani yenye shukrani ndani.
Shukrani ndani.
Huwezi kusikia njaa, huwezi kuchoka. Labda kama una mapepo ambayo yanakupiga roho ya kuchoka na usingizi, tena unatakiwa uambie kaini pembeni. Hawezi kukatisha mtu akakwambia eti imeshafika siku 7, acha wewe niache, alafu huwezi kulegea, utafanya kazi. So mwingine anafunga siku, akifunga ndo siku ya kulala kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi hata kudeki, yani hata kusogeza hicho siwezi. Yani anasogeza vitu na miguu. Wewe ni mfungo ni kifaduro hicho. Bwana asifiwe. Biblia inasema hata yoyote asielewe tena, upake uso wako mafuta, usiwe kama wanafiki. Hata lips zako zing'ae lipstick, upendeze. Tena ndo wakati wa kupendeza. Chana nywele, pendeza, vaa vizuri. Sio unakaa kama macho yanataka kudondoka. Paka kila mtu umefunga. Na ndo maana unafanyaga mifungo ya matangazo, ndo maana humalizagi mfungo. Ukishaanza tu kufunga wameshajua, wachawi wako hapo pembeni na sasa umefunga. Macho yamelegea. Umefunga siku ngapi? Niko kwenye 21 mama yangu. Na leo mko ya ngapi? Tuko tu ya 6. Anasema oh, amenipita wapi? Amenipita wapi? Unashangaa kesho anaanza yeye dry. Anaanza kavu. Mimi ni wewe umefunga? Mimi nimefunga kavu. Anajua akifunga kavu 3 siku 21 amezimaliza, akiongeza na ya 4, wewe ukimaliza hizo 21 zako hizo tayari amesha kuzidi viwango. Ndio maana ukifunga usiwaambie watu, huwezi kujua una wachawi hapo. Lakini mwingine anakudhoofisha. Ukishamwambia tu umefunga, unashangaa ile imani yako yote uliokuwa nayo inaporomoka poromo poromo. Yeye afungi, lakini anaenda tu kuchochea nguvu, anaporomosha ile imani. Ulikuwa unafunga kwa moyo, unafunga kwa morality, unafunga ukiamini, unashangaa uamini tena. Yaani unafunga kama unashinda njaa tu. Wai muda uende, wai. Wai. Yaani umejikondea, umejichokea. Huna tena imani. Yaani hakuna chochote. Yaani ile nguvu ya imani imenyonywa yote. Yaani unafunga tu kwa sababu unasindikiza wengine, na mama nabii asikuone kwamba hujafunga. Kwa hiyo na wewe hebu sindikiza tu wengine hapo nyuma. Kwa hiyo uko hapo nyuma. Kwa hiyo unajishangaa mfungo wako unamaliza unakuwa ni mfungo makapi. Sio mfungo kutoka, ni mfungo makapi. Wewe ukifungua jioni na kikombe cha uji ni kama tu wengine. Yaani wewe unafungua tu njaa tu itoke, lakini huna imani, hujui unachokifungia, huna focus yoyote. Maana ukifunga lazima uwe na focus, ujue unafungia nini, ujue unalenga shabaha wapi. Huna shabaha yoyote, wewe umeshinda zako njaa. Sema ninakataa. Ninakataa. Unamaliza umekonda, kenchi zimepanda, majibu hamna. Nothing. Na shetani ndo anafurahi, anagonga, hey.
Na wakala zake wanachekelea, maana shetani anajua. Ndio maana mfungo wako wa kukutoa wa kumaanisha unaweza ukapata njaa sana, lakini ile focus ndo itakusababisha uendelee mbele, kwa sababu unajua nini unataka. Unaweza ukapata njaa. Mfungo wowote wenye nguvu kama huu, lazima kuna saa unalegea, utapata njaa, lakini kule kufocus, ile imani yenye shukrani itakusababisha uendelee, maana unajua nini unataka, unajua nini unafanya, unajua wapi unakwenda, unasema hakuna atakayenizuia, nitafunga. Sema, Bwana Yesu, tumebakiza siku chache tumalize 21.
Tumebakiza siku chache tumalize 21.
Sasa tumebakiza siku 15.
Tumebakiza
Sasa tumebakiza siku 15. Na hizi siku mbili ni za kuleta shukrani mbele zako.
siku 15. Siku mbili za kuleta shukrani mbele zako.
Tunaamini kabisa, ninaamini kabisa, siku hizi hazijaisha na mimi Bwana utakuwa umenitendea.
Tunaamini kabisa, ninaamini kabisa, siku hizi hazijaisha na mimi Bwana utakuwa umenitendea.
Ninaleta shukrani zangu mbele zako.
Ninaleta shukrani zangu mbele zako, ninaleta shukrani zangu mbele zako, ninaleta shukrani zangu mbele zako.
Ninaleta shukrani zangu mbele zako. Ninaleta shukrani zangu mbele zako. Ninaamini ye Bwana, kabla ya mfungo huu kuisha, kuna jambo litatokea, kuna kitu kitatokea, kuna ushuhuda utatokea.
Naamini e Bwana, kabla ya mfungo kuisha, kuna jambo litatokea, kuna kitu kitatokea, kuna ushuhuda utatokea.
Ninaamini ye Bwana, mfungo wangu huu hautakuwa kama mingine.
Ninaamini e Bwana, mfungo wangu huu hautakuwa kama mwingine.
Ninaamini ye Bwana, mingine nilikuwa nashinda njaa, lakini huu we Yesu hautakuwa wa kawaida.
Ninaamini e Bwana, mwingine nilikuwa nashinda njaa, lakini huu e Yesu hautakuwa wa kawaida.
Ninaamini ye Bwana, mfungo wangu huu, divine intervention, mkuingilia kati kiungu, Yesu utaingilia.
Ninaamini e Bwana, mfungo wangu divine intervention, kuingilia kati kiungu, Yesu utaingilia.
Ninaamini Yesu, kuna jambo linaenda kutokea, kuna mabadiliko yanaenda kutokea.
Ninaamini Yesu, kuna jambo linaenda kutokea, kuna mabadiliko yanaenda kutokea.
Ninakuletea shukrani zangu, shukrani zilizobebwa na imani, shukrani zilizobebwa na imani.
Ninakuletea shukrani zangu, shukrani zilizobebwa na imani, shukrani zilizobebwa na imani.
Baba, zipokee shukrani zangu.
Baba, zipokee shukrani zangu.
Kila roho yoyote inayenikatisha tamaa, inayenivunja moyo katikati ya mfungo wangu, iwe ni frustration za kazi, iwe ni roho yoyote ya kuchanganyikiwa, iwe ni chochote adui anachoingilia kati kwenye mfungo wangu, ninasimama kukiondoa.
Kila roho yoyote inayenikatisha tamaa, inayenivunja moyo katikati ya mfungo wangu, iwe ni frustration za kazi, iwe ni roho yoyote ya kuchanganyikiwa, iwe ni chochote adui anachoingilia kati kwenye mfungo wangu, nasimama kukiondoa
Aya, ondoa, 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 simama, ondoa roho za kukatisha tamaa, ondoa, ondoa roho za kukuvunja moyo, ondoa kila sauti zote za giza, ondoa, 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 ondoa. Sema Baba ninaondoa, Baba ninaondoa, ondoa, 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 ondoa kila roho kukatisha tamaa, kila sauti zote za kukatisha tamaa kwamba hakuna chochote, hakuna kujibiwa, hamna kitu chochote, utakuwa kama mifungo ya kawaida. Kataa hiyo roho kukatisha tamaa, kataa hiyo roho inayokuletea giza. Wakati mwingine unajihisi giza, unaona kama unajitesa njaa bure. Ondoa inayokusemesha kila sauti za kuzimu, ondoa, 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 ondoa hiyo roho kukatisha tamaa, ondoa, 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 ondoa. Naona wengine roho ya kukatisha tamaa inaingia katikati yao, roho ya kuwavunja moyo, roho ya kuwavunja moyo inaingia katika, ondoa, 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 ondoa. Roho ya kuambia hakuna kitu kitakachojibiwa, hakuna kitakachotokea kwenye huu mfungo, hakuna, itakuwa kama mifungo mingine, hakuna, bado utateseka tu. Ondoa, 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 ondoa. Yes. Ondoa roho ya kukatisha tamaa. Ondoa kila roho ya kukatisha tamaa, kila roho ya kunikatisha tamaa, kila roho ya kunikatisha tamaa, ninaivua, ninaitoa, ninaivua, ninaitoa, inayonifanya nione giza, inayonifanya nisione sawa sawa, inayonifanya nione giza, inayonifanya nisione sawa sawa, ninaiondoa, ninaitoa, ninaiondoa, ninaitoa, ninaiondoa, ninaiharibu, ninaisambaratisha hiyo roho ya kunikatisha tamaa, hiyo roho ya kunivunja moyo, ninaondoa kwenye mfungo wangu. Inanikatisha tamaa, inanivunja moyo, inanionyesha kwamba majibu hamna, inanionyesha kwamba sipati majibu. Hiyo roho ninaiondoa, hiyo roho ninaiharibu, ninaisambaratisha. Yes.
katika jina la Yesu.
Kataa.
Naziondoa, naziondoa katika jina la Yesu Kristo. Naziondoa roho zote za kukatishwa tamaa, roho zote za kukatishwa tamaa kwenye mfungo wangu katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Roho zote za kukatishwa tamaa naziondoa katika jina la Yesu. Naziondoa, naziondoa, naziondoa hizo roho za kukatishwa tamaa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu naziondoa, naziondoa roho zote za kukatishwa tamaa kwenye mfungo wangu katika jina la Yesu. Naziondoa roho zote za kukatishwa tamaa katika jina la Yesu. Naziondoa, naziondoa kwa jina la Yesu. Naziondoa, naziondoa kwa damu ya mwana kondoo. Naziondoa.
Katika jina la Yesu, hizo roho zinazonikatisha tamaa katika jina la Yesu kwenye mfungo wangu naziondoa, naziondoa katika jina la Yesu, naziondoa, naziondoa kwa damu ya mwana-kondoo, naziondoa kwenye fahamu zangu, naziondoa katika jina la Yesu, naziondoa kila roho za kukatishwa tamaa katika jina la Yesu, naziondoa kwa damu ya mwana-kondoo, naziondoa katika jina la Yesu Kristo. Sitaishia njiani katika mfungo huu katika jina la Yesu Kristo, sitaishia njiani katika mfungo huu katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Naziondoa hizo roho za kukatishwa tamaa katika jina la Yesu, naziondoa, naziondoa hizo roho za kukatishwa tamaa katika jina la Yesu, naziondoa, naziondoa kwa damu ya mwana-kondoo, naziondoa katika jina la Yesu, naziondoa hizo roho za kukatishwa tamaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sitaishia njiani katika mfungo huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kwa damu ya mwana-kondoo naziondoa hizo roho za kukatishwa tamaa katika jina la Yesu. Kila roho zinazonikatisha tamaa kwenye mfungo huu katika jina la Yesu, kila roho zinazonikatisha tamaa kwenye mfungo huu katika jina la Yesu Kristo naziondoa, naziondoa kwa jina la Yesu, naziondoa haraka niachie katika jina la Yesu, naziondoa haraka niachie hizo roho za kukatishwa tamaa katika jina la Yesu, naziondoa kwa damu ya mwana-kondoo, naziondoa katika jina la Yesu Kristo, naziondoa hizo roho za kukatishwa tamaa katika jina la Yesu, naziondoa kwa damu ya mwana-kondoo, naziondoa hizo sauti zinazonikatisha tamaa katika jina la Yesu Kristo, naziondoa kwa damu ya mwana-kondoo, naziondoa katika jina la Yesu Kristo, naziondoa kila roho zinazonikatisha tamaa katika jina la Yesu, naziondoa kwa damu ya Yesu Kristo, naziondoa haraka niachie katika jina la Yesu Kristo, haraka niachie kwa damu ya mwana-kondoo, haraka niachie katika jina la Yesu, haraka niachie hizo roho za kukatishwa tamaa katika jina la Yesu Kristo, naziondoa kwa damu ya Yesu, naziondoa, naziondoa katika jina la Yesu Kristo, naziondoa roho zote za kukatishwa tamaa katika jina la Yesu, naziondoa kwa damu ya Yesu Kristo, naziondoa hizo roho, naziondoa katika jina la Yesu, naziondoa, naziondoa katika jina la Yesu Kristo, naziondoa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Yes.
Haraka niachie roho zote za kukatishwa tamaa katika jina la Yesu Kristo, roho zote za kukatishwa tamaa kwenye mfungo huu katika jina la Yesu Kristo, roho zote za kukatishwa tamaa kwenye mfungo huu katika jina la Yesu Kristo, zinazotaka niishie njiani kwenye mfungo huu katika jina la Yesu Kristo, haraka niachie, haraka niachie kwa damu ya mwana-kondoo, haraka niachie katika jina la Yesu, haraka niachie, haraka niachie kwa damu ya Yesu, haraka niachie, haraka niachie katika jina la Yesu, haraka niachie roho zote za kukatishwa tamaa katika jina la Yesu, haraka niachie kwa damu ya Yesu Kristo, niachie kila roho za kukatishwa tamaa katika jina la Yesu Kristo, niachie kwa damu ya mwana-kondoo, niachie katika jina la Yesu Kristo, niachie na kuondoa kwa damu ya Yesu Kristo, na kuondoa kwa jina la Yesu Kristo, naziondoa hizo roho za kukatishwa tamaa katika jina la Yesu Kristo, naziondoa kwa jina la Yesu, naziondoa katika jina la Yesu Kristo, naziondoa hizo roho za kukatishwa tamaa katika jina la Yesu.
Ondoa, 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 ondoa sauti zote zinazokusemesha kukukosesha moyo shukrani, kuanza kukata tamaa kabla mfungo hujafika, zinazokuambia mfungo ni ule ule, zinazokuambia kwamba hakuna majibu, hakuna matokeo yoyote, hakuna utakachokipokea, zinazokusemesha kwamba hautatuweza. Ondoa, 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 ondoa. Ninaziharibu hizo sauti, ninazikataa kwa damu ya Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru maana ninajua unatenda.
Nakushukuru maana ninajua unatenda.
Hebu vuta sasa shukrani ya imani, mwambie ninakushukuru. Piga makofi, mwambie ninakushukuru na kupigia makofi ya shukrani. Aya, shukuru huku kitembea tembea, mwambie ninakushukuru, mwambie ninakushukuru. Hebu shukuru shukrani ya matarajio. Ona vitu vikitokea, ona majibu yako, ona divine intervention, ona mambo makubwa yakitokea. Mwambie Baba ninakushukuru maana umeshaanza kujibu. Ninakuinua e Bwana, ninakuinua e Bwana, ninakuinua e Bwana. Sijamaliza katikati, lakini nimeshaanza kuona vitu. Ninakushukuru e Bwana maana utanijibu kwa viwango vikubwa nikiwa ndani ya huu mfungo. Naona umeshaanza kunijibu.
Ninakuinua, ninakubariki. Oh, yapa naona umeanza kuingilia kati kesi yangu, adui zangu wanaanguka. Ninakuona e Bwana, ninaona ushindi, ninaona. Hebu ona ushindi, hebu ona utele. Hata kama adui anakuambia hakuna chakula, mwambie ninaona vyakula, ninaona mambo makubwa, ninaona kazi yangu, ninaona neema yangu, ninaona kibali changu, ninaona nikiinuliwa. Hata kama adui anakuambia wewe ni wa kushindwa, mwambie Baba, ninaona nikishinda, ninaona Bwana majibu yangu, ninaona nikiinuliwa tena, ninaona nikivuliwa tena mavazi machafu, ninaona neema Bwana, ninaona ninapomaliza mfungo huu, ninaona nikiinuliwa juu, ninaona heshima yangu, ninaona neema yangu, ninaona vitu vyangu. Mwambie Baba ninakushukuru, mwambie Baba ninakutukuza, mwambie Baba ninakushukuru, mwambie Baba ninakutukuza, mwambie Baba ninasema asante, maana ninaona, naona ushindi wangu, naona viwango vingine vya kiroho, vya kiuchumi, vya kihuduma, naona viwango vingine. Oh Baba ninaona, oh Baba ninasema asante. Mwambie tu ninakushukuru Baba, mwambie ninasema asante, mwambie ninasema asante, mwambie naona ukinikomboa, naona ukinitoa, naona ukinitoa kwenye majivu, naona ukinikomboa, naona ukikomboa kanisa. Baba tunasema asante, tunaliinua jina lako, tunasema asante Bwana, tunakuinua Bwana. Oh tunaona ukubwa, oh tunaona upana, oh tunaona kwa mapana, tunaona kwa marefu, tunakushukuru Bwana, tunaona kwa kina, tunakushukuru Bwana, tunaona juu, tunaona vinono, tunakushukuru we Baba. Oh Baba tunasema asante. Mwambie tu ninakushukuru, mwambie ninasema asante, mwambie ninasema asante, mwambie ninasema asante, maana kabla ya mfungo kuisha nitatoka na muujiza wangu. Ninasema asante. Magonjwa yataniondoka, upweke utaniondoka, matatizo yataniondoka, maangamivu yataniondoka. Ninasema asante, ninasema asante. Hori popo.
Katika jina la Yesu ninakushukuru Baba yangu, maana umefanya, maana umetenda. Ninakushukuru Baba yangu, maana umetenda. Katika jina la Yesu ninakushukuru Baba yangu, asante Mfalme, katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, maana ninaona maongezeko. Asante Baba yangu, maana ninaona kuinuliwa, maana ninaona kustawi katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, asante Baba yangu, katika jina la Yesu kwa kupanua mipaka yangu. Asante Mfalme, katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, asante Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Mfalme. Asante Mfalme, katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, asante Mfalme, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Mfalme kwa damu ya mwana-kondoo. Jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu. Jina lako na litukuzwe, jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Jina lako na litukuzwe, jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba yangu kwa kuniongeza, asante Baba yangu kwa kunistawisha katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme kwa damu ya mwana-kondoo. Jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwa damu ya mwana-kondoo. Asante Baba yangu, maana ninaona malango kufunguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, maana malango yangu yanafunguka katika jina la Yesu. Asante Mfalme, asante Bwana Yesu, asante Mungu wa hema la makimbilio katika jina la Yesu Kristo. Jina lako na litukuzwe, jina lako na litukuzwe, jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Maana ninaona maadui zangu kupigwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona ukiandaa meza mbele yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Baba yangu, jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Na uinuliwe Mfalme, uhimidiwe Baba yangu katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mfalme, ninakushukuru Mungu wa hema la makimbilio katika jina la Yesu Kristo. Maana ninakuona ukiingilia katika kesi yangu katika jina la Yesu. Maana ninakuona ukiingilia katika kesi yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba yangu, maana ninakuona ukiingilia katika kesi yangu katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu, jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu. Jina lako na litukuzwe kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu, maana unanisimamisha panapo nafasi. Asante Mungu wa hema la makimbilio katika jina la Yesu. Jina lako na litukuzwe, jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu. Jina lako na litukuzwe. Uinuliwe Mfalme, uinuliwe Mungu wa hema la makimbilio katika jina la Yesu. Uinuliwe Baba yangu, uinuliwe Bwana Yesu. Asante katika jina la Yesu. Asante, asante, asante Baba yangu katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, asante Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Maana ninakuona ukiingilia katika kesi yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuona Baba yangu ukiingilia katika kesi yangu katika jina la Yesu. Asante Mungu wa hema la makimbilio, asante katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu, pokea utukufu katika jina la Yesu, pokea utukufu. Asante Mfalme, asante Mungu wa hema la makimbilio katika jina la Yesu. Uhimidiwe peke yako, uhimidiwe peke yako katika jina la Yesu. Uhimidiwe peke yako, uhimidiwe peke yako, uhimidiwe peke yako katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe peke yako Mungu mwenye enzi yote, uhimidiwe peke yako katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya mwana-kondoo. Asante Baba yangu, asante katika jina la Yesu. Asante Mfalme, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Baba yangu katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, asante Baba yangu katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu wema la makimbilio, asante katika jina la Yesu. Asante, asante, asante kwa damu ya mwana-kondoo. Asante maana ninakuona ukifanya kwenye maisha yangu, ukitenda yaliyo makubwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ninakuona ukibadilisha historia yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuona ukiandika historia upya katika jina la Yesu Kristo, historia mpya kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo. Ninakuona ukiandika kicheko kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Baba yangu, asante maana unatenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo, ambaye kila atakayesikia masikio yake yatawasha katika jina la Yesu Kristo, sawa sawa na neno lako. Asante Mungu wema na makimbilio katika jina la Yesu Kristo. Nalihimidiwe jina lako katika jina la Yesu, nalihimidiwe jina lako, nalihimidiwe jina lako Mungu wema na makimbilio katika jina la Yesu Kristo. Asante, asante kwa damu ya mwana-kondoo, asante katika jina la Yesu Kristo, asante kwa damu ya Yesu. Naziona rehema zako zikiingia kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Nauona ukuu wako kwenye maisha yangu. Asante Baba yangu katika jina la Yesu. Asante Mungu wema na makimbilio katika jina la Yesu Kristo. Unaingilia kati kesi yangu, unaingilia kati kesi yangu, unaingilia kati kesi yangu katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, unaingilia kati kesi yangu katika jina la Yesu. Unaingilia kati kesi yangu, unaingilia kati kesi yangu. Asante Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Unaingilia kati kesi yangu, unaingilia kati kesi yangu. Asante Mfalme katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu, jina lako na litukuzwe. Asante Mungu wema na makimbilio katika jina la Yesu. Asante Baba yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Baba yangu katika jina la Yesu Kristo, maana ninakuona ukinipa ile kazi. Asante Baba yangu katika jina la Yesu Kristo, ninakuona ukininua kwenye ile hatua katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, asante Mungu wema na makimbilio katika jina la Yesu. Jina lako na litukuzwe, jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu. Jina lako na litukuzwe, jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Asante Baba yangu, asante Mungu wema na makimbilio katika jina la Yesu. Ninakutukuza, ninakushukuru peke yako. Asante Mfalme, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, asante katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa damu ya mwana-kondoo, asante katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu, asante Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo, maana unaandika historia mpya kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Asante, unaandika historia mpya kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, unaandika historia mpya kwenye maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Asante Baba yangu katika jina la Yesu. Jina lako na litukuzwe, jina lako na litukuzwe, jina lako na litukuzwe kwa jina la Yesu. Jina lako na litukuzwe, jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa damu ya mwana-kondoo, maana ninakuona ukitenda jambo kubwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, ukitenda kwenye huduma yangu. Asante Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa damu ya mwana-kondoo. Ninakuona ukitenda kwenye uchumi wangu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuona mfalme wa falme. Asante katika jina la Yesu. Jina lako na litukuzwe, jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu. Jina lako na litukuzwe kwa damu ya mwana-kondoo. Jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, asante Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu, jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu. Jina lako na litukuzwe kwa damu ya mwana-kondoo. Litukuzwe jina lako Mfalme wa falme katika jina la Yesu. Litukuzwe jina lako, litukuzwe jina lako katika jina la Yesu. Litukuzwe jina lako kwa damu ya mwana-kondoo. Litukuzwe jina lako katika jina la Yesu. Maana ninakuona ukifungua madirisha ya mbinguni kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Litukuzwe jina lako katika jina la Yesu. Litukuzwe jina lako mfalme wa falme. Litukuzwe jina lako katika jina la Yesu. Litukuzwe jina lako katika jina la Yesu. Litukuzwe jina lako. Asante Baba yangu, asante katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Asante Baba yangu, asante Baba yangu katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, asante katika jina la Yesu Kristo. Asante maana sitalia tena. Asante katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa damu ya Yesu Kristo. Asante, jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu. Jina lako na litukuzwe kwa damu ya mwana-kondoo. Asante Baba yangu katika jina la Yesu Kristo, maana ninauona mkono wako ukiwa juu yangu katika jina la Yesu. Ninauona mkono wako ukiwa juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu, asante Mungu wa imani makimbilio katika jina la Yesu.
Asante kwa damu ya mwana-kondoo, asante kwa kutenda, asante kwa kufanya, asante kwa kujibu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kujibu katika jina la Yesu. Jina lako na litukuzwe, jina lako na litukuzwe. Uhimidiwe peke yako, uhimidiwe peke yako. Bwana Yesu, pokea utukufu, pokea utukufu katika jina la Yesu. Pokea utukufu Mungu wa hema la makimbilio katika jina la Yesu. Pokea utukufu, pokea utukufu kwa kufanya zaidi katika jina la Yesu. Pokea utukufu kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea utukufu, pokea utukufu kwa kufanya zaidi, kwa kufanya zaidi ya nilivyoomba, kwa kufanya zaidi ya nilivyowaza katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, asante katika jina la Yesu Kristo. Na uhimidiwe peke yako mfalme wa wafalme katika jina la Yesu. Asante kwa damu ya mwana-kondoo. Litukuzwe jina lako katika jina la Yesu. Litukuzwe jina lako, litukuzwe jina lako, litukuzwe jina lako, litukuzwe jina lako Mungu wa hema la makimbilio katika jina la Yesu. Litukuzwe jina lako. Asante kwa damu ya Yesu Kristo, asante kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu, uinuliwe peke yako katika jina la Yesu. Uinuliwe peke yako, uinuliwe peke yako kwa jina la Yesu Kristo. Uinuliwe peke yako, jina lako na litukuzwe, jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu. Jina lako na litukuzwe, jina lako na litukuzwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante. Tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Ninakushukuru, ninakutukuza, nina imani unafanya. Asante Bwana, kila nilipokuwa nimevunjika moyo, ninainua moyo wangu tena. Asante, nitaendelea kufunga, nitaendelea kuomba. Asante, na hakuna kunistopisha, hakuna kunyamazisha. Asante, maana utajibu, maana unajibu na utajibu na unaendelea kujibu. Mwambie Baba asante, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako ni makuu sana juu ya maisha yangu, ninayaomba hayo mapenzi. Asante Bwana, mapenzi yako ni makuu juu ya maisha yangu, ninayaona hayo mapenzi. Ninakushukuru Yesu, ninakutukuza Baba, ninasema asante, ninasema asante. Mungu wa hii madhabahu tunasema asante. Mungu wa hema la makimbilio tunasema asante. Hatujaacha kula bure, tunakuinua, tunabariki jina lako, tunajua unatenda, umetenda kwa wengi, umetenda vingi, na kwetu utatenda tena, utatufanyia tena. Tunakushukuru Bwana, tunaamini utatenda, tunaamini utatenda. Kabla ya siku 14 kuisha, kabla ya siku 15 kuisha, kabla ya siku hizi 16 kuisha, Baba tunaamini utatenda tena, utafanya tena. Kabla ya siku 21 kuisha, tunaamini utatenda tena, utafanya tena. Baba tunakushukuru, Baba tunakubariki, tunaamini maadui zetu watapigwa, Wamisri tuliowaona hatutawaona tena. Tunaamini utaitavia kesi zetu, utaitavini kwenye kesi zetu, utaingilia kati kesi zetu, utaingilia kati kesi zetu, utaingilia kati kesi zetu. Baba tunaamini kabisa utaingilia kati, utaingilia kati kiungo. Asante Bwana, maadui zetu wataporomoka nasi tutainuka juu. Maadui zetu wataanguka nasi tutainuka juu. Maadui zetu wataanguka nasi tutainuka juu. Wanaotaka kula nyama zetu wataanguka nasi tutainuka juu. Tunakushukuru Bwana, wataporomoka, wataanguka chini nasi tutaanguka juu. Wataporomoka. Walioweka vilima juu yetu, hivyo vilima vitafikishwa, hivyo vilima vitafikishwa, hivyo vilima vitafikishwa. Walokaa kama vilima kwenye maisha yetu, hivyo vilima vitafikishwa. Baba tunakushukuru, maana vilima vinafikishwa, maana vilima vinafikishwa, maana vilima vinafikishwa, maana vilima vinafikishwa. Yesu vinaporomoka, Yesu vinaporomoka, Yesu vinaporomoka. Na viona vilima vikifikishwa kwenye hii shukrani, vilima vinafikishwa, Yesu anafikishwa, Yesu anaporomoka, nasi tunainuka juu. Baba tunalitukuza jina lako takatifu. Baba tunakushukuru kwa uweza na nguvu zako. Baba tunakutukuza. Baba tunasema asante. Malizia kusema asante. Piga makofi asante. Mwambie maadui zangu wataanguka nami nitainuka juu. Maadui zangu wataanguka nami nitainuka juu. Ninakushukuru Bwana. Oh, ropo shaka. Ninaamini Bwana unaintavia kesi yangu, unaintavini kwenye kesi yangu, unaintavini kwenye kesi yangu, unaintavini kwenye kesi yangu, unaintavini kwenye kesi yangu. Ninaamini Bwana 2026 sitakuwa mtu wa kawaida. 2026 sitabaki kama nilivyokuwa, sitabaki kama nilivyokuwa. Ninaamini Bwana, ninasema asante, ninasema asante. Kabla ya maombi haya ninasema asante, maana umeshaanza kujibu, maana umeshaanza kujibu. Ninasema asante, ninasema asante, maana umeshaanza kujibu, maana umeshaanza kujibu, maana umeshaanza kujibu, maana umeshaanza kujibu. Ninakushukuru wewe Bwana, ninakutukuza wewe Bwana, ninakutukuza wewe Bwana, maana umeshaanza kujibu, maana umeshaanza kujibu. Asante kwa uaminifu wako. Mwambie Baba asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante kwa uaminifu wako, mwambie asante kwa uzuri wako, mwambie asante kwa neema yako, mwambie asante kwa kibali chako, mwambie asante. Mshangilie Yesu.
Katika jina la Yesu tumeshukuru. Katika jina la Yesu tumeshukuru.
Amen.
Jumapili ni ibada yetu ya deliverance na nitakuwa nikifanya deliverance. Kwa hiyo jiandae vizuri kesho. Tutaanza ukiamka asubuhi, usiku endelea na shukrani. Tunamaliza pia shukrani kesho. Shukrani ile ya imani ambayo tumemaliza nayo, ili wiki inayokuja tuanze na jambo lingine hot. Bwana Yesu asifiwe. Tumejitakasa, tumeweka wakfu, tumemshukuru Mungu. Kwa hiyo wiki ijayo ni mchakachaka sasa mwingine wa maombi yetu ya siku 21. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho ni deliverance, jiandae kwa ajili ya kufunguliwa. Deliverance ni muhimu sana. Weka, jiweke wakfu, ombea sadaka yako. Kuna mahali umefungwa, unatamani Mungu akufungue. Anza kusema na hiyo sadaka kuanzia nyumbani. Mwambie Mungu, hapa nimefungwa. Wengine kiakili tu, kimawazo tu, kiufahamu tu umefungwa kwenye eneo lolote ile ambalo unajua umefungwa. Kesho ni siku yake. Kwa hiyo ombea sadaka yako, sema Baba, nahitaji deliverance kwenye uchumi, nahitaji deliverance kiroho, nahitaji deliverance kwenye anga langu, nahitaji deliverance hapa na hapa na hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo itakuwa ni ibada very powerful. Uwahi mapema, fanya uinjilisti, karibisha na wengine waje kufunguliwa. Wanapokuja kufunguliwa wengine, na wewe unafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Hebu simama juu, sema Bwana Yesu, ninaendelea kukushukuru, ninaendelea kusema asante.
Bwana Ninaendelea
Asante kwa siku ya sita na kesho siku ya saba. Ninalitukuza jina lako, umenitia nguvu, umeniwezesha. Ninakushukuru kwa nguvu mpya na neema mpya. Endelea kumwambia asante Baba.